Huwezi kuwa wewe uko mixed reaction. Wewe uko kwa government, uko pande gani, uko kwa opposition, uko na raia. Nataka kumwambia watu wetu, mimi siwezi sema ati mtu hawezi, yeye ndiye anajua capability yake, lakini kabla ujitokelezea useme unaenda kusimama MCA, jua wewe unaenda kusimama, hizo nini zako, sera zako ni nini? Enda kwa hiyo area, ujue kwa hiyo area watu wamekosa nini kwa hiyo area. Kwa hiyo area kuna insecurity, kwa hiyo area unaweza create job opportunity, lakini mambo ya kupiga mdomo unasimama na una stand, hakuna. Asubuhi na mapema tutakuweka nje na karatasi ni yako. Let me tell you one thing.
Sema.
Let me tell you one thing. Ukiangalia hapa Central, ukiangalia hapa Central, most of MPs waongengi kwa parliament, lakini kwa ground wanafanya kazi.
Watakukujia. Hawana makaratasi.
Utapata kama Jaluo tunaongea sana kwa parliament, ukienda kwa ground hakuna performance.
Hakuna kitu.
Ala.
Na mahali Kenya imefika, watu wanaangalia kazi kuliko kizungu.
Ufanye kazi.
I'm telling you the truth. So long as mtu ameshajua kusoma, so long as mtu ameshajua kusoma, mtu amekujua what is wrong na what is right, huyo mtu anaweza kumpigia kura akijua pale na kuwa ni msimamo.
Pigia huyu mtu makofi bwana. Mnataka nini?
For example, ona mtu kama Oscar Sudi, ukiangalia ranking na vile wanafanya kazi mambo ya development, utapata Oscar Sudi ako kwa top 10.
Alipatia Okanga pesa.
Oscar Sudi ako kwa top 10. Na Oscar Sudi alikuwa namba ngapi?
Class 3.
Alikuwa namba 5 out of total MPs we have in Kenya. Na ende Luoland, ende uangalie MP kutoka Rarieda ni lawyer lakini ako bottom 3.
Hawajaipatia Okanga pesa.
Wewe bwana uko na kelele ya nini bwana? Wacha mambo ya Okanga. Mimi nasema hivi, ukiangalia history ya Kenya, nataka kumwambia watu hivi, watu wanasema tunyamaze tu. It is high time kama mtu bado anakuja hapa, mandugu zanguni, wacha niseme tu kweli, mtu bado anakuja hapa anasema sijui mambo ya AU, mambo ya nini. Mimi sababu gani hata nataka kujamu na wale watu wametoka, wale watu wajibaji. Bwana, ukikuja hapa umepewa nafasi, kuwa na stand. Nimeona mtu bado anaongea pande ile. Kama una support government, kwa government. Kama una support raia, kwa raia. Juu sasa kuna position. Wale wote walienda na tumbo zao huko. Mtu bado ana support mtu ako na 80 something years. Yeye ako na 30 something years. Unapigania huyu mtu apate kiti mahali ingine, wewe anakanyaga na mguu. Wewe unasema no problem. Na no problem ukiangalia mahali wanapanga mambo ya basari, yeye ndiye namba moja kupigana na wanawake kwa line. Na hapa kwa bunge anasema no problem. Mpaka siku gani tutalia hapa kusaidia hao wananchi?
Hapo Songa Songa ameongea kweli.
Nataka kumwambia watu hivi.
Mpigie makofi.
Enough is enough. Nikimaliza wengine ongee. Enough is enough. Pigania maisha yako na upende nini? Nataka kumwambia Ruto, uchukue Jaluo weke running mate, uchukue Gladys Wanga weke running mate, uchukue Raila Amolo Odinga weke running mate. Utaenda nyumbani na huyo Raila Amolo Odinga yako.
Ala, hapo.
Hakuna kitu ingine.
Umesema, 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 umesema.
MPs wanaenda nyumbani. Enough is enough.
Yes.
Hao watu wamekula ya kutosha.
Sema.
Sasa hao watu wamekula ya kutosha.
Eh.
Ukipata mtu saa hii hawezi another 20,000 per month, bado ana support nge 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 nge. Nataka kumwambia watu kutoka Luo Nyanza, the reason why tuko nyuma kwa development because of party ya ODM ya Raila Amolo Odinga. It is time tumwambie mzai amefanya ya kutosha, wamekula ya kutosha, waende nyumbani wapumzike.
Sema. Aende Bondo. Aende home. Amen.
Asanteni.
Songa songa.
Oriakibir na tunaenda chap chap. Nimesikia ya kwamba mavijana wameamuka, mavijana wanataka kusimama. Na mimi kama kijana pia nilishatangaza ya kwamba mimi naenda kusimama huko senator Siaya County. Na mimi niko sure nitachukua senator ya Siaya County. Tumekataa mambo Ya kunyanyaswa na mambo ya kukua control kama remote. Tunataka kuambia hao wazee ya kwamba sisi mavijana tumeamuka. Tumeamuka, watu wakuli papers. Nasikia watu wanauliza papers hapa. Hakuna mambo ya papers. Mtu anaangalia mtu mwenye anaweza fanya development. Then huyo mtu ukishapatia kura, anakuja ana change maisha yako, maisha ya mama yako, maisha ya baba yako. Sisi mavijana tumechoka bwana. Tumechoka. Unapata mimi kama kijana nakuwa na sura ya mzee kwa sababu gani? Uchumi iko kali sana. Uchumi iko kali sana. Ruto na Raila na wengine wametufinya sana. Na eti tukisema eti tunapinga government, tunapinga Raila. My friend, nataka kukuambia kama hujui chenye unataka kwa maisha yako, utazidi kuteseka, watazidi kucontrol. Lazima tujue ni nini tunataka na maisha yetu. Mavijana tumekuwa control for very long time. Na saa hii tumeamua enough is enough. Enough is enough. Saa hii hakuna mtu mwenye atakuja hapo ana support serikali yenye inakuumiza. Inaumiza mamako kule nyumbani na wewe pia inakuumiza hapa Nairobi. Unaona? Hakuna mambo ya endorsement 2027. Wale ma MP wamezoanga kushikwa mkono. Nawaambia for free. Wale wawezi simama kama wanaume, nawaambia for free. Hamutatoboa. Hamutatoboa, hamutatoboa. Ile yenye unajua eti mtu Raila anakuja na kubeba mkono, ila kuna mtu akimbia na huyo Raila wenu. Sisi tumeamua ya kwamba mavijana tunasimama kwa hizo viti. Hapa kwa bunge tunatoa MCA. Hapa kwa bunge hakuna mtu mwenye atakuja hapa anasema anataka MCA ya nini Embakasi. Tutatoa MCA hapa kwa bunge.
Mimi.
MP tutatoa hapa kwa bunge.
Ni mbili ya Mutavi.
Babu akienda juu tunatafuta MP hapa kwa bunge. Na nataka kuambia mavijana, kama unajua kweli unaumia, 2027 shika kura, peleka hao mabunywene nyumbani. Au watu wote peleka nyumbani. Wako na tumbo kama hii rafiki yangu, lakini kazi wafanyi. Kazi wafanyi. Unaona?
Pesa bwana.
Kazi wafanyi.
Lazima kuwe na pesa. Kama huna pesa, huna pesa.
Umezaliwa ukipata mtu akirani hiyo kiti. Baada ya tu hiyo kiti. Umezaliwa ukipata baba yako akipigia huyo jamaa kura, we bado umekuwa mkubwa bado unapigia huyo jamaa kura. Hadi siku gani? Hadi siku gani? So tunasema ya kwamba nikimalizia, mimi kama incoming senator wa Siaya County tumeamua ya kwamba enough is enough. Tumekuwa control for very long time. Ukienda Siaya County hakuna hata change ya 1000. Kwa sababu ya gani? Wamekula wakanyona. Women rep tulipewa Siaya, lakini unapata women rep hafanyi kazi, anapaka tu wanja, anapaka tu wanja na kujipodoa. So tunaambia hao watu ya kwamba Siaya County tunataka change. Umaskini iko Siaya na sisi ndio watu wa Siaya, hatuwezi kubali. Women rep Christine Ombaka unaenda nyumbani. Mbunge wangu Elisha Odhiambo anaenda nyumbani. Oburu ako na 84 years anaenda nyumbani. 84 years kama mtu bado ako kwa kiti anaenda nyumbani. We want change. The only thing we want is none other than change. Na tunakuja na new liberation yenye italiberate Siaya County na yenye itachange maisha yetu.
Ati wanasema Oburu ni youth leader.
Mavijana hawawezi soma kwa sababu gani?
Wapi?
Hao watu wamechukua kila kitu Siaya.
Walikula.
Tunakuja na watu new people, new faces na mtaamini.
Senator ni huyu.
Tunataka senator ni mimi.
Eh, we ndio mwesh.
Nataka kuambia Oburu 2027 mimi najua vizuri 2027 Oburu hatafika.
We ndio mwesh. We ndio mwesh.
Asante.
Asanteni.
Haya.